Tunashukuru Bwana leo kwa sababu ya kupata Askofu Sammy pamoja na mpendwa wake Rose ambao wamekuja kuwa nasi kwa kongamano hili. Tulikuja kuona ya kwamba tumeweka kongamano ya ambayo wanakuwaga nayo Disemba inaitwa Jabez Conference. Tuliona imekaribiana, dates zimefanana. Sasa mwishowe tukakubaliana ya kwamba leo atakuwa hapa, kesho aende kwa conference yake, na sisi tukimaliza conference yetu hapa on Friday evening, Friday afternoon tunaenda huko Githurai. So ukiona uso yangu kwa posta ambayo Bishop ameweka, usifikirie ni kukosea tumekosea. Tutaenda Githurai ndio tuzungumze yale mambo ambayo pia yanahitajika huko kwa Jabez Conference. Lakini kuna mambo ambayo tunaona Mungu anatayarisha shirika hizi mbili katika sauti moja ya kutoka mbinguni. We can only call it a divine sound. Ya kwamba kuna kitu Mungu anafanya, na katika kitu hicho ni kama mimi na askofu tuko katika laini moja. So yeye aliniambia kwamba anaona ninahitajika kwa conference yake, na mimi nikamweleza naona anahitajika hapo. Bishop Gitari amehubiri miaka nyingi sana. Wale ambao tuko hapo awali tulimjua akiwa mhubiri katika ujana wake. Can you imagine? Alikuwaga youth kama wewe, maana naona kuna youth wako hapa. Kwa hivyo kama kuna mtu karibu unaona kama anakaa youth, mweleze kama wewe tu. Eh? Na baadaye of course akaoa Reverend Rose. Wamefanya kazi kubwa katika nchi hii. Saa hii ni viongozi wa Gospel Celebration Church ambayo iko katika kila pembe za nchi hii, na tunawaheshimu sana askofu pamoja na mam kwa sababu ya kuja hapa Nyandarua. Tunajua urafiki wetu ulianzishwa na shida ambazo zilitupata tukakutana huko njiani tukitengeneza solution, na hiyo solution imetufanya kuwa watu wazuri. Bwana Yesu atukuzwe. You cannot be a good man until you have solved one or two problems. So tell your neighbor, jitayarishe kuwa suluhu. Na si suluhu ile ya Tanzania, tunasema suluhu, ukuwe suluhu. Bwana Yesu atukuzwe. So nataka kuita askofu akuje atuongoze katika the next two sessions. Atajua mahali atatupatia break, atajua nani ataongea. Mimi nitarudi hapa wakati ataniita, lakini even between this session and the next one atatueleza tutoke, atatueleza turudi, kwa sababu sisi tuko kwa mikono yako askofu. From now onwards, ukitaka tukule lunch saa 8 tutaikula saa 8. Ukitaka tuikule mapema kuliko hivyo, tuko kwa mikono yako. Na by the way, kwa sababu sisi ndio wenye chakula, si chakula yenye sisi, saa ile utatupatia nafasi ndio tutaikula. Amen. Let's all be stand up as we receive the word of God through Bishop Sammy. I did not introduce, siku introduce Reverend Rose kwa sababu ninajua mahali mpaka ya mamlaka yangu inafikaga. Mnafikiriaga ni mimi tu nashikaga mke wangu mkono. Sasa mumeona, I'm not the only one.
Rosi anasema si ati ni mapenzi, ni kusaidiana. Is this on? Ni kusaidiana.
Okay. Praise the Lord. Amen. You can have your seats. We are helping each other, but we still love each other. Amen. Please, Jesus, I am happy this day because of the Lord giving me this chance to be with you. When I hear we are supposed to come here, I remember I have two people I have to meet first. I have to meet Pastor Winnie and Apostle Simon. Even when I don't feel like coming, I feel that I have to come. And the extension to that love is to all of you, that I love you because Jesus has given us a chance to be together and to worship together and to fellowship together and to build this kingdom together. I thank God for the opportunity to be here. It has been a while, and I thank God even for the things, the changes I am seeing. It's the doing of the Lord. We thank God. I just want to welcome you to open your hearts as I open my heart to hear what the Lord has for us through Bishop. Bishop, welcome. God bless you.
See the way I'm looking? Yeah. She's been my friend for a long time. The first time I met her was 1977, December 24. That's the first time I saw her. She was in Form 3. Form 3? Yeah, she was in Form 3. And I was also in Form 3. I think she was around 18 or 19. Tulikuwa rika hiyo hiyo namna hivi. And we were saved. And I did not know that I've seen a wife. I just saw a nice girl. And the following year, I got to know her a little bit. Then she started following me for my preaching meetings, because I started preaching when I was in Form 3. So by the time I'm in Form 4, I'm preaching many places. Then by the time we went to university, we realized this is more serious than just preaching together. So it kept changing direction. Well, thank you, Apostle Simon and Pastor Winnie. You are special to us, very special. We really appreciate relating with you. We pray for you when we want and when we don't want. We don't always plan to pray for you, but we always pray for you. And I can tell you this, this is our church. This is not a church we know in this area. This is our church. It's been in our heart from the day one. Remember, we came to open the church, and we have come to see what is going on. And when Apostle Simon comes to Githurai, people are like, when is he coming again? Because we have a bond that is not created by us. I think the Lord just did it. There could be physical circumstances, but I think that there is something bigger than that. I was sitting there and I'm writing a book, and I said, I wish Apostle Simon would agree to co-author this, my book, with me, because he's speaking my language. And I didn't tell him. So we sit for tea and he says, I think that book you are writing, we should co-author it. I said, how much confirmation do you need? My book is called Money Matters, 13 Spiritual Laws That Govern Wealth. And I'm going to speak to you from it. Just I'll give you a brief of it. Then I'll speak about chapter 1, and then the rest you will buy the book when it is ready. Okay? But and in the second session, I'm going to give a testimony of how I got delivered from poverty. Because poverty is a demon. Poverty is from hell. Poverty is wicked. Poverty is from hell. And it is one of the best tools the devil used to keep people under bondage. Watu wengi wataweza enda jehanamu kwa umaskini kuliko kwa kutamani mabaya. Sababu umaskini unaharibu mtu. Umaskini unafanya uuze hata mwili. Umaskini Unaweza kufanya utamani vitu ya wenyewe. Umaskini ni mbaya. Bwana asifiwe. Umaskini unafanya uombee tumbo badala ya kuombea vitu ya value. Umaskini unakufanya utoroke vitu badala ya kuzipokea. Poverty is wicked, is very bad. Na mimi ninatumaini unaweza dharau umaskini kama vile unadharau dhambi. You will be a better person. If you can hate poverty the same way you hate sin, you'll be a better person. And I can tell you this, the moment you hate poverty, hamutakuwa marafiki. Mmoja wenu atahama. Most people are not stuck because God has not provided. They are stuck because they don't even know they are stuck and that they can overcome that. So that's what I want to speak to you today. And it is, if you listen to me well, you will be different. You will come out another person. Amen. Poverty, not really, I don't want to speak about poverty because that's negative. I want to speak about how to make money and how to enjoy money. But I want to begin by saying money is not bad. Money is good. I want to add, you need money. And it is godly for you to have money. People are told the love of money. No, money is the root of all evil. It is not true. It is the love of money that is the root of all evil. But when we talk about love of money, it is not like the way you love a woman. It's not like getting money and you are, you know the way. That's not what it means. We must also clean our mind so that we don't think loving money is like hugging money, all those kind of things. But money is one of the most misunderstood subjects in the body of Christ, because believers are being taught to pursue other things, to pray for breakthrough, to fast for doors to open, to wait for miraculous interventions. And these are good. But they still do those things and struggle financially. Not because they lack faith. Oh my goodness. People, the church is full of people of faith. Not because God is unwilling to bless them. Because God has no favorites. The Bible says God does not have partiality. Mungu hapagui watu wengine na kupenda wengine. Ni wa wote. Not because the devil is winning. It's not because the devil is stronger. Shetani ni yule aliyeshindwa msalabani, akang'olewa meno, maneno yake ikaandikwa ya kwamba ameshindwa, na mambo yote yale alitulaumu nayo ikamalizwa. The Bible says he triumphed over. Amen. Hiyo alishindwa kabisa, and he remains defeated. So it's not because of the devil, but because money does not respond to spirituality alone. Pesa haifuati mambo ya kiroho peke yake. Money responds to principles. Pesa zinafuata kanuni na sheria fulani. Ndio sababu utakuta mikora wengi wako na pesa na kanisa ni na watu watakatifu hawana. Ndio utakuta mang'aa na kunywa pombe wako na pesa, na nyinyi mnaomba usiku na mchana hamuna kitu. Ndio utakuta watu ambao wanafanya ulaghai aina yote, lakini wanaweza kukununua wewe, na wewe unafunga na kuomba. Because money does not respond only to the spirituality alone. Hapana. You can love God deeply Naweza penda Mungu na roho yako yote na akili yako yote na kila kitu, hata tumbo na kichwa yote, everything. But we remain financially defeated. Ukae umeshindwa. If you ignore the laws that govern increase. If you miss to understand the laws that govern increase. You can pray with fire. Maombi mazito mazito, moto moto. Lakini you remain broke. Ufukara iwe inalala kwako. If you do not respect structure, discipline, management, and wisdom. These are the things that money follow. We'll talk about them. So, I have gone to the Bible from creation and looked at practical things and looked at the biblical things to see how things happen, how God works, how God develops wealth, how he blesses generations. And when believers understand these principles, money stops being a mystery and starts becoming a tool. Pesa inaanza kuwa si kitu kimefichwa, ni kitu kiko mahali kinaeleweka. Money becomes an instrument of influence and impact and kingdom advancement. But you need to understand this. Na hii maneno hata mtoto akielewa atakuwa na pesa ukiwa wewe ni fukara. I have one of my pastors is not poor, he's wealthy. But I don't understand how he sees money everywhere. He doesn't have problem looking for money. Naingia hapa tu anaona how can you make money. He told me when he was in primary school, he decided he must make money akiwa primary school. There was only one hotel in town, in our town. And he went to that hotel and asked whether he can supply eggs. And he did not have chicken. So he was given the order to be producing, to be bringing eggs once a week. Kwa hivyo kazi yake ilikuwa kwenda kwa majirani kuwaitisha mayai. Na atawalipa Monday, maana atadeliver Sunday. Analokota mayai ya kijiji yote anapeleka. Analipwa. Anakuja kijiji akilipa kila mtu yake kila yake, na yeye anaweka yake kwa mfuko. Mtoto ya shule hana kuku, lakini ana biashara ya mayai. Then he went to high school. In high school akagundua sasa hakuna pesa, but akagundua watoto wanakuja bila dawa ya meno. Kanunua dawa ya meno. Sasa unakuja anakupimia. Unatoa 10 cents. Kila asubuhi tu 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Dawa ya meno. He is thinking how to make money. By the way, he is solving a problem ya watu kutaka kuwa na meno safi. That's the problem. He is solving it. And if you solve problems, you get money. If you solve nothing, money runs away from you. He is solving a problem ya hoteli kuhitaji mayai na problem ya wananchi kuwa na haja ya pesa na wana mayai waweze kumaliza kukula na wajui na uzangu wa wapi. So what I'm trying to say is, hata mtoto akijua the principles of making money, he will get money. It's not only a grown up. So what I'm going to share with you is not a, I don't want you to become greedy. Because too many people think if you want money, you are greedy. I'm not going to teach you greed, but I want you to become stewards. God expects us to have no stewardship, kuwa watu wa kumiliki na kutunza mali zake na zile anatupatia. It's not about materialism. Si kupenda mali. It is about maturity. Maana mtu amekomaa lazima ajimudu kifedha, kimali na vingine, sio?
Ama tunajua mtu ni mzima akiwa anaweza lala nyumba yake bila kuitisha mama yake chakula. Ama namna gani? Yeah, lakini kijana ukiona anataka kuoa na hata underwear alinunuliwa na mama yake, huyo fukuza. Hajakomaa. Maturity demands you become intellectually, financially and emotionally mature. Si pande moja. Si kuongea na lugha tu. Si kuenda ushirika peke yake. Si kuenda mbinguni. Maana sijui unaenda mbinguni namna gani. Umeenda kilomita ngapi sasa? Mbinguni ni kupelekwa, tunapelekwa. Wacha kutusumbua vile unaenda. Hatuendi, ni kupelekwa. Lakini unashindaga ushuhuda, mimi bado naenda mbinguni. Umemaliza kilomita ngapi sasa? Anyway. So now God does not bless his children for luxury, but for assignment. You have an assignment on earth, and God blesses you so that you can fulfill that assignment. And you need money to fulfill that assignment. Amen. And for your assignment to speak loudly in your generation, you must get financial strength. Well, one time, I used to fear money very badly. And I was a bishop, but I still feared money. I had overcome poverty, but I had not overcome the fear of money. And so I used to struggle with almost everything. I am a preacher, preaching good. Oh, my goodness. The TV liked my messages. The magazines liked my messages. But I still had a fear for money. I still had something that told me money is dangerous. Money has something to do with the devil. So I feared money. So one day, and I used to do conferences, and they were good, monthly. They were called Miracle Sunday. And Miracle Sunday used to have a big impact in Kayole. That's where I was. So one day, the late Apostle Joe Kayo showed up. Oh, I felt really honored. I chose the man. He was a proud. He never used to listen to anybody else. So he showed up and he sat in the meeting. I would spend about 6,000 shillings, but people would give 3,000 shillings. So I had to look for 3,000 somewhere else. Na yangu ya kukula. Sindio? So Joe, the first day he came, he saw the way I asked people for money, and he went away. Next meeting he came. He asked me, how much money did you collect last time? I said 3,000. How much money did you spend? 6,000. He didn't say anything. So he came to the next meeting. And when I started asking for offering, he just stood up and said, Bishop, stand aside, let me help you. He collected 30,000 from the same people. I said, excuse me, yani hawa watu wanaendaga nyumbani na pesa? Alafu mimi naenda kutafuta ya kuletea hawa wakule na ya kutengenezea hawa mkutano. I mean, partly I was annoyed, but I thought, he did not do anything funny. He just raised the money. So next time he came, and I started, and I was going to collect my 3,000. He said, because that's what I usually did. So he stood up again. He said, Bishop, let me help you. Stand there. He collected 36. I've never forgotten. He told me, let's meet in town tomorrow. I'll buy you tea. So when I went for tea, he said, Bishop, you are so afraid of money. Money is afraid of you also. Money does not follow people who are afraid of money. And he added, he said, you will never do more in ministry than the money you can raise for that ministry. If your ministry will never go beyond where your money can go. And that's exactly why the devil keeps money from God's people, because they will not go nowhere. Kama una pesa ya kwenda mguu, utaenda mguu kutoka hapa mpaka wapi? Ukifika Naivasha utafika jioni. Na utakuwa umechoka. Kuna kitu utafanya. Sio? A hungry, broke preacher prays for more food, more for food and his problems.
than for the message and the people he is ministering to. Hiyo masaa unatumia kuombea pesa, tumia kuombea watu na kuombea kazi. Oh my God. Do you still love me? Okay. Let me give you the principles quickly and then I'll speak about one principle, okay, if time will permit. Principle number one. Okay, I'll give you principles for financial transformation, all right? Principle number one. This is very interesting. Principle number one, it is as funny as you can. Money does not respond to prayer. Stop wasting your time praying for money. You won't get it. Money does not respond to prayer. It responds to principles. Prayer opens spiritual doors, but money moves according to systems, laws, and decisions. You cannot pray your way into budgeting. You cannot pray your way into saving. You cannot pray your way into investing. You cannot pray your way into discipline. Kuwa na discipline si kitu unaombea, unajikakamua. Unasema hapana, unasema sikuli hii, unakaa. Unasema sitembei huku na utembei. That's discipline. Bwana asifiwe. God will not do your budget, I guarantee you. Whether as a person or as a church. You have to do your budgeting. God will not save money for you. You will save it. Because to save money, you have to refuse to eat it today so that you can eat it another day. Watu wale maskini ninajua kitu moja inawatesa Simon. Pesa ikiingia kwa mfuko inawaumanga. Inawasumbua. Iwezi lala. Poor people want to spend what they have now, not tomorrow. They have immediate gratification. Ni laini ya umaskini. I know what I'm saying. I have people who nikimpatia shilingi 1,000 saa hii, tukikutana jioni hana. Namuuliza ulipeleka wapi? Oh, nilihitaji kununua chumvi, nilihitaji kununua sukari, nilihitaji kununua kanyama kwetu akuja kununua nyama wiki hiyo yote. Namuuliza kama singekupatia ungefanya nini? Ungekufa. Alafu mtu huyo huyo nakutana siku nyingine nampatia tatu. Jioni hana bando. Shida yake imepanuka mara hiyo hiyo. Inatoshana na hiyo pesa. It is a practice of poverty. It is a method that maintains poverty. Eating now. And you can never overcome it until you stop eating now and eat tomorrow. That's my problem. God bless the work of your hands. All right? What does God bless? The work. Not the wishes of your heart. You can wish as much as you want. God blesses the work of your hand. We angalia hata kama ile tunasoma ya Malachi. Bring in the tithe into my house, that there may be food in my house, right? Ni nini anabariki? Anafungua milango ya mbinguni. Anamwaga nini? Baraka. Inamwagwa wapi? Kwa shamba yako. Kama hakuna shamba, hiyo mvua inamwagika kwa kichaka. Utavuna kwa kichaka? Pia jirani yako huwa na kashamba. Huwa na kashamba. Huwa na mahali Mungu atabariki. Something. Bwana asifiwe. Amen. Financial success requires applying biblical and practical principles. I'll talk about them a little bit later. Let me jump from there. I'm just giving you just an overview of what I am thinking. Money does not like nice people. Money does not like nice people. Nice.
Being nice is not a gift of the Holy Spirit and it's not a gift, a fruit of the Holy Spirit either. Hakuna gift ya Roho Mtakatifu inaitwa being nice. But Christians are too nice. Money gravitates towards bold, decisive, assertive individuals who take action and seize opportunities. Pesa hiyo hapo unakaa tu unasema nangojea Mungu. Itaendwa naye ukiwa unangojea. You have to be aggressive, decisive, assertive. Someone who takes up action and seeks opportunities. Ikiingia unapambana nayo. Ukiwa mtu mzuri, wengine wanapita nayo. Nice people often avoid negotiation. Watu wale wazuri, they don't negotiate. Even when they are selling something, they don't charge that thing for what it is worth. They dress it down. They avoid uncomfortable financial conversations. They avoid them. Nilikuwa na pastor mmoja wa kanisa yangu ambaye amejaza kanisa watu, lakini hapendi kuwaitisha pesa. Anataka sisi tuwapatie pesa, tumpatie pesa. Anasema hawa ukiwaitisha watatoroka kanisa. So nikamuuliza, nini mimi niitisha wangu watoroka ili wewe uweke wako? Wewe kaa njaa. Kama kuitishwa ni kutoroka, mimi nikiitisha wangu watatoroka, wako ndio wakiitishwa watoroke. People don't run away from church because of being asked for money. They run away because they are not committed. Hakuna mtu anatoroka kwa sababu ya pesa. People run away because they have no commitment. Wao watu walimtoroka tu, finally alifunga kanisa. I mean, sasa atafanywa nini? Now, money does not like nice people. By the way, do you know kuna mtu aliita Yesu nice? Akasema, we, mimi si mzuri. Mungu tu ndiye mzuri, sio mimi. Kwa hivyo hata nyinyi hapa tuko leo, msitafute mtu mzuri kwa Gitare. Mimi si mzuri. Mimi si mzuri. Mimi siwezi kunyonyesha kwa kidevu. I am nasty. When it comes to nasty. Tutapelekana ikihitajika. Nice is not a good one. Amen. Wealth demands courage. Yeah. Clarity and firmness. Now, please notice, God gives us the favor. But that's where he stops. Money comes to those who manage the boundaries and make profitable decisions. You can have the favor, but if you not do the profitable thing, Mungu atakuletea maji. Ukitoroka maji utakaa bila maji. Kuna mtu aliniambia kwao kunanyeshanga kama kwa watu wale wengine, lakini mvua wanatoroka inaenda Indian Ocean. Wanabaki na njaa. Wao waligundua maji ikija hatutoroki, wakatengeneza kisima na kingine na kingine, wanaingojea hiyo maji, wanatumia kulima the rest of the time. What is the opportunity came to everyone, but somebody let his opportunity go. Number three, money despises soft people. Money despises soft people. These are very funny ones, eh? Because financial success requires resilience. Mtu anayeweza kufuatilia. Mtu hakufi moyo haraka. It requires discipline. It requires mental toughness. People who are easily discouraged or afraid of risk, they struggle financially. And I can tell you this, I know people who have money opportunities and zinawapita hivi wakiwa na kile kinaweza kupatia hawa pesa hapo nje. Because they are afraid of risk. They are afraid of, they are discouraged. They are afraid. Money requires persistence. Requires strength.
Requires ability to push through discomfort. But softness attracts what? Instability. Unakuwa huna uti wa mgongo. Bwana asifiwe. Mnanipenda bado? Niendelee. Number 4, money rewards value. Money rewards value, not prayer or desire. Pesa inatoa, what is the reward? Thawabu kwa kuongeza value, sio kwa maombi ama kwa tamaa. Maana watu wengi wana tamaa sana. Kwanza kanisani wanatamaa. Tunatamani mpaka tunasema haleluya na amen, God is with us. Na unakuwa fukara Mungu akiwa na wewe. Maana si Mungu amekufukarisha. What I'm saying is money flows to those who solve problems and earn value. Every one of us looks for somebody who can give them value. Kuna watu kukaa na wao ni hasara, you run away from them. Kuna watu kuwa na wao ni baraka, you look for many of them. There are people I will refuse to drive in the same car with, hata kama wameokoka sana. Kwa sababu tukitoka hapa mpaka Nairobi watakuwa wamenipatia mambo ya kunifanya nikuwe mgonjwa na niwe maskini. Afadhali niwapatie fare wapande matatu, na bado nitakuwa na gari na inakunywa mafuta. You should love everybody, but don't be afraid of everybody. You don't get paid for being prayerful. Ukipata mtu analipangwa kwa maombi. Paulo alisema yule afanyi kazi hata kukula asikule. Kwa hivyo kama kazi yako ni kuomba, alafu kuja kwangu kukula, hupati kitu. Wewe kula maombi. And I can tell you, I've wrestled with these things in my life. Kuna siku moja nilisumbuka kwa sababu nimeokoka, mimi ni mhubiri na maisha yangu ni ngumu, na viongozi wa dini yangu wameamua kuniweka hivyo ni kama kusaidia Mungu ili nikuwe mpole, be humble. Nikawaita nikawaambia, ndugu zangu, let me be honest with you. Nyinyi mnasema niko na imani, wanasema ndio. Na mnasema mimi ni muombaji, ndio. Na mimi nina mwito, niambie ni duka gani nitaenda nipime kilo ya mwito nipate chakula. Niambie ni shule gani nitaenda nipime kilo ya maombi nilipe karo. Mimi ni mwanaume kama nyinyi. Ukienda supermarket haupimi maombi na upimi mwito na upimi imani. Unapima pesa. Now the Bible is smart. It says those who don't care for their household are worse than infidels. Na haiongezi ya disclaimer except if they have a call to preach. Mhubiri ni mwanaume ama mwanamke, anahitaji kufanya mambo yale yanafanywa na watu. Namuona fikiri ni maombi nilifanya nikapata kakoti. Nilikanunua. Hii si maombi, ni kununua. Kuomba niliomba ndio nijue ni wapi kananunuliwa. Na kuomba niliomba nijue ni jinsi gani naweza kufanya nipate pesa. Kishapata pesa, akili. Uliza jirani yako, wewe uko na akili? You don't get paid for being prayerful or gifted. You get paid for solving problems, and people are willing to exchange money for that problem you have solved. Ukiondolea watu shinda, hawana shinda kukupatia pesa. But you must think. So increase your value and your income will increase automatically.
If you increase your value, your income will increase automatically. In the next session, I will show you how I changed my value and how I overcame the mess I had lived in. Now, number 5, money follows the law of management. Those are big terms. Don't worry about the term management. Niko manage tu, hata Kikuyu nafikiri niko manage, sio? Niko manage. Ama mtu yule anachunga mali tunaita manager. What you mismanage, you lose. What you manage well, you multiply. Kile unatunza vizuri kinapanuka. Kile unatumia vibaya unapoteza. God gives more to those who steward well. And if you can't track money or budget money, money will not stay with you. You need to be able, now to manage money, you need to know what you have and where it goes and how it goes. Let me tell you a story. Sisema hadithi jo. Yes, ndio hadithi, hadithi sio? Ni hadithi nataka kuwapatia. 1985, 86, 87, 89, 90, we and 15 churches in Nairobi katika dini ile nilifanya. Makanisa hiyo yote pasipo moja ilikuwa tunyumba tudogo sana, tunyumba tudogo. Kama kangu kalikuwa kanyumba ka 15 by 30 na tume tafuta kikingi tukashimbia hapo na hapo, kaweka madherevu moja, hiyo ni kiti, na ingine silikuwa hiyo madherevu tumetengeneza, hiyo ni viti. Kanyumba ovyo tu, mahali ovyo, kanyumba ovyo, lakini tulikuwa na karibu 150 shillings. That sounded like a lot of money. Siku moja nikihubiri, nyoka alikuwa anajaribu kukula lizard. Sasa nikisema kitu naona kila mtu ako juu. Akakaa naona mpaka nikauliza ni nini kinaendelea sasa? Kuna nyoka. Sasa tukamaliza ibada, tukasimamisha watu wanaume waue nyoka. Kiuawa sasa tukarudi ibada, nikamwambia sasa mbele ya nyoka akuja nilikuwa nawaambia. Sasa kaanza mahubiri hapo. Lakini wenzangu walikuwa tukanisa tu namna hiyo hiyo. So one day we had a meeting ya wazee wa kanisa na deacons na elders wa makanisa haya 15. Subject ilikuwa kumaliza umasikini katikati yetu, maana hii umasikini imetutesa. And we talked the whole day. Mpaka mtu mmoja alikuwa na jina fani, aliitwa Kimenyi. Kimenyi akasimama akasema, mnatusumbua siku yote, nimechoka na hiyo kusumbuliwa. Hizi tukanisa twenu hamutatoka kwa tunyumba ya matope na mabati, mtaishi hivyo. Maana shida si washirika, shida ni nyinyi wahubiri, nyinyi ndio maskini. Alitulima. And he proved. Alisema mjue nyinyi washirika ndio, nyinyi wahubiri ndio maskini. Tukikutana kila mwaka tuna project ya mwaka na tunakubali wewe utatoa 5,000, utatoa 6, utatoa. Hakuna mtu aliitisha kwa 10 na ni mwaka mzima. Na nyote without exception mnasema watu wangu hawawezi, watu wangu hawawezi. Na mkuwauliza, kwa hivyo ni wao maskini ama ni nyinyi? I mean, nani alisema? Pastor ndiye alisema watu wangu hawawezi. Na hakuwauliza. Kwa hivyo shida ni watu yake ama ni yeye? Kasema umaskini iko kwa kichwa ya wachungaji na mumefundisha washirika wenu hiyo umaskini. Wanaamini nyinyi. Kwa hivyo mtaishi hivyo. Ai. Akasema lakini if you want to change you can change. Akachukua blackboard. Akachora kenyumba kenyungu. Akasema for you to overcome this you must know where your money comes from and how much. Then you must know where your money goes and how much. Hiyo kenyungu akaweka mstari juu. Akasema hiyo magedha, hiyo ingine sadaka, hiyo ingine special, hiyo ingine fungu, Hiyo ingine semeni ile mnatoa pesa wapi? Hiyo ingine project. So kinyungu kinawekwa mishahara ya income. Income inatoka wapi? Inatoka wapi? Inatoka wapi? Inatoka wapi? Ile imeingia ndio mnatoa. Katoa ingine mshahara ya kutoa. Rent, mshahara, transport, stima. Nini ingine mnafanya? You know? Akasema hiyo subject yote inaitagwa budgeting. This is income, this is expenditure, and you must ukiona unatoa nyingi kuliko unaweka, unajiuliza nini mbaya. Ukiona unahitaji nyingi kuliko iko, unajiuliza nini mbaya. What else do I need to do? So that you are balancing. Until you know where your money comes from and where it goes, you can never manage it. Akatuambia the next thing is you must teach your people to give and stop fearing for them and start thinking they are useless. Akasema kama watu wako wanahitaji kutoa 6,000 mwaka mzima, na unakuja hapa unatuambia hawawezi, hata kama walikuwa 5, 6,000 mwaka mzima. Akasema go to those people, do a very simple thing and say 6,000 mwaka moja, hiyo ni pesa ngapi kwa mwezi? 6,000 kwa mwaka divide by 12 ni 500 kwa mwezi. Kanisa iko na watu 20. Divide it into 20 people. How much per person? Come on, saidia mimi hesabu. 25. 25 in 4 weeks. How much per week? Shilingi 6 maximum. How much is 6 shillings per week in 7 days? Hata kama ni maskini namna gani, wanaweza shindwa hiyo. Tukasema hapana, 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 hapana. Lakini ukiwapatia kimuzigo, wanafikiri uwe hiyo yote ngiri 6. Lakini kama ni less na shilingi pande, kila mtu anaweza. Help your people to think. Not to think impossible, but possible. By showing them how it can be done. Give them a strategy. Now hiyo ninawaeleza kwenda fanya hiyo nyumbani ya nyumba yako. Wacha ya kanisa, sasa ya nyumba yako useme pesa yangu inatoka wapi, inaendaga wapi. Bwana asifiwe. Mimi nilifikiria kuna miujiza inafanywa watu wapate pesa. So I called one man and told him, I want you to teach me one thing, how to make 1 million. Maana niliona milioni, pesa mingi, milioni. Nikafikiria atanipatia muujiza. Akaniambia fanya hivi, kwenda fungua account inaitwa jina hii. Kwa hiyo account uwe kila wakati ukipata pesa unatuma so much kwa hiyo pesa. Tutaongea baada ya miezi kadhaa. Unajua nilipata milioni mbele ya siku ile tulikuwa tukutane. Because it's not that I did not have money. I did not have a strategy. I can tell you some of you, kama mtu angechukua pesa yako ile unapokea yote, alafu akuonyeshe ile pesa ulipokea mwisho wa mwaka, unaweza toroka duniani. You are a rich poor person. Na kanisa inajaa watu wana maneno maskini wengi matajiri. Lakini ni kwa sababu kile inaingia haufikiri, unaweka mdomo. Kile unaweka kwa mdomo hiyo imeisha. Anything you eat is finished. Naona kama ile chai tumekunywa hautaiona tena. Hiyo maziwa tulifagia yote hutaiona tena. Hiyo maneno yake imekwisha. That's what happens with money as well. If you don't manage it, itakuwa kama hiyo chai ulikunywa. You don't know where it goes and why it goes there. Na inaenda huko kufanya nini? Number 6. Hiyo ni Matthew 5, eh? Eh? Ni mapatia gani? Oh, okay. I was talking about managing, isn't it? God gives more to those who steward well. If you cannot track money or budget money, money will not stay with you.
And management is the gate through which increase enters. Kupanuka kunaingia pahali umeanza kumanage. Number 6, money honors discipline above inspiration. Oh, unaweza kuwa unastuka sana, una imani sana, lakini hata ukiwa na imani kubwa huna discipline, you'll be broke. Because you must learn to save, to invest, to control spending and all that. Lakini kususumuka tu, that does not work. Number 7, money comes to those who multiply, not those who maintain. Kuna watu ukipatia pesa saa hii, umuitishe next year itakuwa hapo. It is a good thing huyo mtu si mwizi. But it's a bad thing because it's a wrong way of managing money. Yule mtu alifanya hivyo katika Biblia ni mmoja tu, na Yesu alimuita mvivu na mshenzi. Yule mtu alipewa talanta moja, si ndio? Ali-maintain vizuri isipotee. Aliitwa lazy wicked servant. We have very many lazy wicked servants in the church. So when you invest, it increases, you multiply. The fear of losing keeps you, very many people poor. If you fear to lose, but wealth flows to those who risk wisely, reinvest, and create systems. Not those who simply maintain what they have. Money requires scale, not faith. Sasa hapa kunaharibika, sio? Sisi tunahubiria imani. Pata ukiwa na imani kubwa utaambia mlima hama hapa kwenda huko, lakini mlima ya pesa haihamangi na maneno. Mlima ya pesa haihamishangwi na maneno. Haiendi. Financial literacy, which means budgeting, investing, analyzing numbers, is a skill. Faith without skill produces frustration. Because you can have faith, but you don't know what to do with what you have faith for. You just be frustrated. I like this kind of a computer. Simon, see this one? I love this. Sasa, this is my third Mac. I prayed for a Mac computer for about 4 years. Na sipati. One day nimeketi kwa ofisi yangu ninaanza kukasirika. Naanza kukasirika na Mungu. Naambia Mungu, kweli inakuchukua miaka 4 wewe sasa kunipatia kompyuta 4 years. And God spoke, he said, no. Wakati uliomba nilikujibu wakati huo. I said, so why don't I have it? Because you don't want to buy. I said, excuse me. Yaani mpira imerudishwa kwangu mara hiyo hiyo. Karibu nijute kwa nini niliomba. Sababu sasa I was thinking it's God who has a problem. He says, it's me. He said, you. So I said, so what am I supposed to do? He said, buy it. Nimeketi kwa ofisi yangu saa 3 ya usiku. Then I said, what do you mean? He said, you see, hiyo kuomba nikuletee. Kuna kiwanda ya Mungu. Wapi? Hizi vitu haitoki mbinguni. Natoka kwa duka. So I said, what do you mean? He said, just buy. Saa hiyo sina hata sumuni. I have no money with me. God is saying, buy. I discovered when God provides, you have a responsibility to go for what he has provided that day. So I called my computer guy, nikamuuliza, unajua mtu anaweza pata Mac wapi? Akaniambia ndio. Inatoka pesa ngapi? Akaniambia with 50,000 you can get one. Hata sikufikiri with 50 naweza. Nilifikiri maybe some 200, 300. Kumbe ni 50. Na nimeomba 50 miaka 4. Really? Hata kama nilikuwa na save, ningehitaji miaka 4. So I said, how long would it take you to get me one? Not new. I didn't have faith for new now. Ile ameniambia 50 is not new, but it's good. Akaniambia even tomorrow. Nikamwambia kesho amuka uilete.
Saa hii sina pesa. Lakini imani imefanya nini? Imeongezwa kitu ingine. Sasa si imani, ni imani imeongezwa matendo. Then I sat down and said, Lord, so what is my next move? He said, simple. Call 5 people and tell them to give you 50,000. So I called 5 people. I asked them to give me 50,000. Wa kwanza akasema hata shilingi moja sina. Nikamwambia thank you. Wa pili akasema I can give you 5. Thank you. Mmoja akasema I'll give you 20. Before I left that place, I had raised 50,000 shillings. Na hakuna mtu aliniuliza ni za nini. Hakuna. They just sent me the money. You see, prayer does something. But the next step, si ya maombi. You are using your brain, your capacity, your knowledge, your skills. So jamaa kaleta hiyo computer. That's why I got the first one. Nilipochoka nayo nikauza, nikanunua ingine. Nilipochoka nayo nikanunua ingine. So I wanted to upgrade. And that's all. I used to have a problem because nimehubiria watu wamekuja bila gari, wameokoka, wanatumia gari yangu, halafu wananunua mzuri kuliko yangu. Sasa nikauliza moja, ni wapi mnatoaga magari? Na mnionyeshangi. Mlianza na kangu. Akaniambia, Bishop, kama tungekuwa na pesa kama wewe, tungefanya mambo makubwa. That changed me a lot. I discovered my problem was not having money. My problem was not knowing what to do with the money I have to get what I want. And that's the problem too many of us have. Anyway, God blesses skilled worker and money rewards financial competence. That's what you need. Anyway, number 9. I'm trying to rush because I want to get to the other one. Money answers to planning and structure. Hiyo sitasema kitu, nitaruka hiyo. Number 10, money honors diligence, not laziness. Mtu muvivu hata akifanya nini pesa hatapata, na akipata itatoroka. Pesa inatafutaka mtu ambaye ni a worker, not one who is just lazy, waiting for doors to open. Number 11, money works for those who work their numbers. Because people, you must analyze your money, your expenses, your cash flow, your profits, and all that. You cannot change what you cannot measure. Kitu huwezi kupima, huwezi kukibadilisha. Lazima ujue kupima. Kupima pesa yako, kupima mali zako, kupima vitu vyako. If you can't measure it, you can't change it. You will not know whether it is enough or not enough. Yeah. Siku moja nimeingia majaribu. Majaribu mbaya. Nimeita harambee, washirika wangu wakagoma, hawakukuja. Na nina mgeni mheshimiwa. I was very frustrated. I had about a third of the church. Waliepa. Baadaye niliambiwa watu walisema unaita harambee ingine na ile tulitoa mbeleni umekula. Na walikuwa na evidence ya kwamba hiyo pesa nimekula. Number 1, nilikuwa nimemove nyumba ya 750 nikaingia 1500. Number 2, hakuna watu walikuwa na TV siku hizo. Nilikuwa na ka TV ka black and white. Great Wall. Remember those? Na nimeipata wakati huo huo, na wakati huo vile vile nimenunua fridge. Na watu hawakuwa na fridge. Na nilikuwa nimenona, nimeingiza kama kilo 10. Hata wewe unahitaji kuambiwa pesa ilienda wapi? Alafu unaita watu wachange pesa na ushakula.
The unfortunate thing is, those are circumstantial evidence. It was not true evidence. Ni kama vile unaona mtu amepita hapa na mwanamke unafikiriwa ameenda kufanya dhambi. Alafu unaenda ukiongea uchafu. Na saa ingine ni dada yake. Ni kwamba hukumjua. Eh? Na umeenda boronjo boronjo ya takataka. Kweli alikuwa na mwanamke, si ndio? Lakini akili yako chafu ndio ilileta uchafu. Yako sawa? So I got frustrated. Niliumia, karibu ni walaani. Maana saa hiyo kamshahara kangu ni kandogo, ni ngiri moja. Kwa hivyo I'm working elsewhere to get all the money, I'm doing other things. Na pesa tulikuwa yenyewe tumetoa, lakini tulipeleka kwa akaunti ya dini. Na watu wakubwa wa dini nao wakasema hiyo ikakae hapo, hamwezi mungoja ngoje, kuna mambo mengine. Na huwezi kuambia washirika ya kwamba wakubwa wamesema utafutwa kazi. So mimi nimeshona nikingoja wakubwa wamalize mambo. Nao hapa kuna shomeka. So when I knew that, I concluded shida ya washirika wangu si kuharibika, ni ukosefu wa habari unaleta kitu inaitwa speculation. The absence of information is bringing speculation. So what you need to do is give information and kill the speculation. Sio? So nikatangaza mwisho wa mwezi hii tutakuwa na mkutano wa kusomewa hesabu za pesa zetu zote, za sadaka, za fungu na za mjengo na kila kitu. Hiyo mkutano ulikujwa na kila mtu. 100%. Sijafanya mkutano mwingine kama hiyo. Everybody was there. Nikamuita mkubwa wa hiyo ofisi kubwa, ukuje ueleze watu pesa ulipeleka wapi. Na wa local church na yeye aeleze wapi pesa tunatoa ngapi. So mkubwa wa ile kubwa akaja akasema pesa yenu mlitoa ilikuwa so much, ililetwa yote as given, I have it, na mnaweza kuanza mjengo next week. Subject. Naye wa local akaeleza January mlitoa hii, tukafanya hii, tukafanya hii. February, March, tulipofika mwisho washirika waliona ile tu pesa inabaki hapo ni kidogo. Wakauliza, hiyo tu pesa ndio mnalipanga pasta wetu? Akaambiwa ndio. Kwa nini? Ndio pesa iko. Wakauliza viongozi wangu, mna wazimu? Mkilipwa hiyo nyinyi mnaweza enda wapi naye? Wakasema kama ndio pesa mnatoa tungefanya, mbona hamsemangi haitoshi? So everything changed from that meeting. Oh, by the way, nilikuwa nimepata gari within the same time. There was a lot of evidence. So na mimi nasema ni miujiza. Walisema miujiza gani? Mtu amekula pesa. So sasa walianza hiyo gari inaweka kwa miguu na nani? Yeye. Inaweka kwa mafuta na nani? Yeye. Inakuwa maintained na nani? Yeye. Nyumba mbona inalipwa nusu? Ndio pesa iko. Washirika wamekasirika. Wakasema, kwa nini mnaua pasta wetu? So nikaongezewa mshahara na washirika. Wakasema we want him paid 3 times what I was being paid. Na gari iwe maintained. Pastor, unalipa pesa ngapi maintenance? Nikamwambia mafuta unaweka ngapi? Na hata hiyo. Na ile siku tunaendaga kwako, tunapeagwa chai na mama, inatokaga kwa hiyo tu pesa. Wanasikia aibu ya kukuja kwangu. Wakasema niongezewe hospitality allowance. Hey! Hiyo mkutano niliingia nikiwa hata mimi ni fukara, nilitoka nikiwa mzuri. Niliingia nikiwa mwizi, nilitoka nikiwa shujaa. Ama sio? What I'm trying to say, the problem is watu waliulizwa sasa hiyo pesa yote mumesema itatoka wapi? Walisema tutatoa, mbona hamtuambiangi itoshi? Kumbe watu wakiona imerogotwa na kikapu kikubwa kubwa wanafikiri ni pesa inajaa. Kumbe ni tukuburi to 10 to 50. What I'm trying to say is what you measure, you don't measure, you cannot change.
Numbers reveal truth. And truth creates transformation. So you need to know these things. That's why we're saying numbers. The numbers are important. Numbers are important. Nimekuwa na vita na mafundi. Maana Nairobi niko na mafundi hapa, sijui mafundi mnatoaga wapi. Mafundi, they are very, very rich, but they are poorest people in normal circumstances. Fundi analipwa kila siku 1500 ama even 1000. Na atakosa kazi siku 10 tu kwa mwezi. That is 20,000 ama 30. Na hakuna tax. Tax free money. Na sijakutana na fundi ambaye ukikosa kulipa yeye leo hamtapigana. Anashaka ameambia bibi aweke maji kwa jiko, anaenda kazi ataleta ugali. Na hakunanga ya kubakisha. Kwa nini? Na unakuta tu mtu tumeajiriwa 15,000, fundi anaweza kwenda kukopa pesa kwake. Sababu fundi ni tajiri maskini. Shida ya fundi si pesa, shida yake ni kichwa. Imejaa unji badala ya bongo. Something must change. Sisemi ya hapa, hapa ni mzuri. Ni mahali kwingine. Lakini hiyo kitu ishindwe hiyo, tafadhali. We don't need that thing. Amen. 12, money goes where it is celebrated, not tolerated. If you think money is dangerous, it will avoid you all the time. Money goes where it is celebrated, not where it is tolerated. If you think money is evil or money is dangerous, it will avoid you. God cannot entrust you with what you resent. Kile unadharau hautapata. And let me tell you something. Watu wale wanafikiri matajiri ni mikora, hawatajirikagi. Hata ulime shamba kubwa, utavuna ipotee. Kwa sababu ukipata pesa mara hiyo hiyo unaanza watu wananiona mkora mimi sasa. You will be afraid. So money will be afraid of you. When money is seen as a tool for kingdom impact, service and legacy, it flows more freely. But when it is seen as a problem and dangerous, inatorokaga watu wa namna hiyo. Finally, money responds to integrity, order and consistency. Mambo matatu: integrity, order and consistency. Because wealth grows where character protected. Mahali inalindwa. And being trusted is a major currency in business. Ukinunulia mtu ambaye huwezi amini, utarudi kwake. And here in our society, we have a very bad problem. Watu wale wanauza vitu hawaheshimu wale wanauzia, wanaona kama kitu ya kutumiwa. Ukiuzia mtu kitu kiwe si kizuri, unamwambia pole badala ya kubadilisha. Pole. Sasa mimi nilikuja kununua hii kitu kwako, ukaniuzia ile mbaya, ukaniambia pole. Sasa nikanunua ingine ili wewe uwe na pesa. Let me tell you, I have a man I respected. I bought a book from him online. Akatumana kwa laenda iletwe. Niliposoma kitabu nikakuta page moja haina kitu. Nikaenda page nyingine nikakuta haijaandikwa. Nikamark those pages, nikampigia picha. Nikamwambia, "The book I received did not have these two pages." He said, "I'm sorry." Nikafikiria amemaliza. Masaa hiyo ingine akatuma alaenda aniletee kitabu ingine ile safi na zingine mbili tofauti. Nikafurahi sana, nikampigia nikamwambia, "Thank you very much for sending me a replacement. Sasa hizi zingine mbili ni pesa ngapi? Maana niko tayari hata kulipa hizi mbili ambazo zilikuwa nimeitisha." Because he has responded well. Akaniambia, "Hapana, hizo mbili is a gift to you to make up for the mistake of my company." Huyo mtu nilinunulia yeye vitabu ingine kama tano. Because he's a good man. People remember the experience they got from you, not the money they paid you.
And if your experience is bad, people will avoid you. So integrity attracts opportunity and dishonor repels it. And being consistent builds credibility and long-term prosperity. My goodness, I did not intend to spend so much time to say what I have said. But let me take 5 or so minutes and just deal with only one of those principles now. I said money does not respond to prayer. It responds to principles. Sio? And nimesema mambo mengi kuhusu hiyo. So, Christians have believed that money is moved by prayer. And most of us grew up thinking and hearing testimonies of how God answered, God made a way. Okay? And these stories kind of inspired us. But they did not tell us the whole truth. Ni ukweli, ukweli nusu. Because miracles truly happen. But the miracles are exceptions. Ni kweli miujiza hufanyika, lakini Mungu hatarajii tukurage miujiza kutoka January mpaka December. You cannot build wealth on exceptions. You build it on systems. Prayer is powerful. Tuombe tafadhali. But prayer is not a substitute for doing the right things. The right things are the principles. Mko kwa nyumba bado? Nirudi kwetu Nairobi. God never designed prayer to replace wisdom or diligence or order or stewardship or responsibility. Prayer can give you divine ideas, but you must execute those ideas through principles. Let me quote a friend that is late. I think it was called Robert Schuller. Robert Schuller said this: there is nothing like shortage of money. There is always a shortage of ideas. There's nothing like shortage of money. It's always a shortage of ideas. Kile mtu amekushinda naye, huyo unaona amekushinda, ni mawazo anayo bora kuliko yako. Na ukitaka unaweza kumtafuta akushotee akili. Unfortunately, hatutafutangi kushotewa akili, tunatafutaga kushotewa vitu. And a pastor friend of mine who went very many miles to visit a rich man, kwa sababu aliambiwa huyo mtu ni tajiri, akisupport your ministry mambo yako iko mzuri. Wakatembea the whole day. Walipoenda kwa hiyo tajiri wakakuta nyumba mzuri, iko na kahawa, chocolate, nuts, everything. I mean, just help yourself. Wakaketi sasa, akamuuliza habari ya their country and how things are and so forth. Akaeleza kabisa akitaraji. Akitoka hapa atakuwa na cheki. Walimaliza, huyo mtu alimwambia mambo machache na sitawaambia ni gani, lakini alimpatia maneno, alimwambia huko kwenu Kenya kuna matajiri na kuna pesa. Ukifanya hii na hii na hii, hata hawa matajiri watakuja kanisa na watakuja na pesa na kanisa yako itakuwa sawa sawa. Kwenda fanya namna hiyo. Alikasirika kwa sababu amesafiri 11 hours na atarudi another 11 hours bila pesa, na amekaa miaka zaidi ya 10 amekasirika na huyo mtu. Aliponiambia hiyo nikafurahi, nikamwambia, I wish I met that guy myself. He gave you more than money because wisdom is better than money. He told you what to give you money rather than giving you money. If you got the money the way he told you, you will not need anybody any other day. Lakini hata nyinyi mnaendaga kwa Pastor Simon mnataka awapatie pesa. Akikupatia pesa amekufanya mjinga. Na mimi sipendi pastors wale wanapeaga watu pesa.
Kwa sababu you disempower the people. But also sipendi washirika wale wanaendaka kwa pastor kuleta pesa, kuchukua pesa. Maana wanazima huyo mchungaji. Let's face it. Tuambiane ukweli, Simon. Hawa watu wote wangekuwa hawa tu peke yake wawe ni washirika wako. Okay? It's about 200 people. Wakuje kila mtu umpea 200 mbili mbili. Si ndio? Just 200. Hiyo hata utaikula kutoka hapa mpaka pale town hii, si umemaliza hiyo tu 200 ni kidogo, na ni 200. Yeye atakuwa ametoa ngapi? Yeye atakuwa ametoa ngapi? 40,000. Bibi yake hata atakuwa na nguo siku hiyo, atanunuliwa nguo. Kwake kutakuwa na chakula. 40. Kazi gani alikuwa analipa hiyo, amelipa 40. Kusikiliza ujinga yako na taabu yako ambayo umekataa kushughulikia, halafu anakulipa. Lakini tuulizane, na kama mungekuwa watu wanaandafu, badala ya kuendea yeye awapatie 200, kila mtu akuja ampelekee 100 ngapi? Unaweza shindwa kulipa karo ya watoto wako sababu umetoa 200. Unaweza shindwa kukula kwako sababu umetoa 200. Eh? Hapana. Na yeye atakuwa na ngapi? 40. Si hata upako itaongezeka? Ama hata upako itaongezeka. Lakini ukiwa watu wa kukujia, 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 atakuona kuona kuona mashindo wamekuja sasa. Badala ya kukuona kama wandugu wale wazu. Ndugu zangu, tumiageni hii kitu. Ni mzuri. Tulipewa na Mungu tuitumie. Na ni ya maana, na ni ya kiroho. That's why we have a sound mind. That's why we should renew our mind. Because our mind is good. It's given by God. Bwana asifiwe. Na atakuonyesha how to become something. So, why prayer alone does not produce money? Ni kwa nini? Because money is governed by natural and spiritual laws. Both. You cannot fast your way to financial literacy. Huwezi kusoma mambo ya pesa kwa kupitia kufunga na kuomba. Tafadhali, acha kuendaga heaven gate kuombea akili ya kutengeneza pesa. Utapata. It is not in prayer. You cannot pray your way into budgeting. Tafuta mtu wa kufundisha kupiga budget. Wacha kwenda maombi ya budget. You cannot anoint your way into investment mastery. Hata ukipaka mafuta na kibuyu, unamwaga kwa jina la mwingine na mwingine, hata la Baba na Mwana na uongeze ya gitari, bado haitabadilisha hiyo kitu. These things require decisions. They require habits. They require discipline, not devotion alone. Omba, lakini ukimaliza kuomba enda kazi. Tumia akili na energy. If money responded to prayer alone, I can tell you this. Nchi zile zina maombi zaidi ndio zingekuwa tajiri. Hakuna mahali kuna maombi kuliko Afrika. Na Afrika wanashinda kuomba pesa kwa Japan na waombi. Naenda kuomba kwa China na wanaomba vitu vingine. Ama? Why? Because they have learned to apply the principles of wealth while we are doing stupid things. Proverbs 24 verses 3 and 4. Proverbs 24, 3 and 4. The Bible says, by wisdom, through wisdom, a house is built, and by understanding it is established. Verses 4. By knowledge, the rooms are filled with what? Precious and pleasant riches. Please notice prayer is not listed as the tool for filling the rooms. It's wisdom, understanding, and knowledge.
Prayer, number two, prayer is not a financial system. That's why it doesn't give you money. Prayer is not a financial, it's a Scripture shows it very clearly. Biblia inatuonyesha very clearly that prayer is not a financial system. Just look at people. Joseph. Joseph alisaidia nchi ya Misri kwa kutumia nini? Not just by prayer. He was prayerful. Not just by prayer, but by administration, storage, planning, and management. Alisema okoa 15, or a fifth, that's 20%. Yeah, the produce for 7 years. Let me tell you the truth. If you save 20% of your income for 7 years, you'll be a very wealthy person. Miaka 7. 12 months, uhesabu pesa yako yote, unaweka 20%, 20%, 20%. Si fungu hata 20%. Weke hiyo. Kwa mwaka moja, you will be shocked how much it is. If you do for 7 years, oh my goodness. The Bible says that is 7 years of saving 20% or save their world for 7 more years. This is pure management and making of money, administration of it. But wakati siku ya njaa iliingia, hakuwapatia chakula, aliwauzia hiyo chakula. Because management requires that you do that. Ukipatia watu watakujia yote, hata ile wahitaji. Wakinunua watakuwa na taratibu na itatosha. So Joseph prospered not because of prayer, but because he applied systems of administration, storage, planning, and management. Okay? What about Proverbs? It teaches that the hand of the diligent make rich. Plans lead to abundance. Labor brings profit. Profit. This is how we make money. And Jesus handled this. Alipopeana the talents, wale waliproduce walibarikiwa, na yule mvivu alinyang'anywa. Sijui kama hapa kungekuwa hapa watu wangefanya kama hiyo. I know Pastor Simon anapenda nyinyi. Kama angekuwa ni yeye, angesema sasa hizo zimeletwa, hiyo ya 5, huyo ameleta 5, zikakuwa 10, na yule ameleta 4, siongesanwe, na hiyo moja iongezewe hapo, zikuwe 15, zigawiwe kila mtu nusu nusu, sababu hata huruma iwe pale. Huyu mtu alikuwa amekasirika sababu ya kupewa moja, sasa apewe 5, na yule alikuwa na 5 arudishiwe 5, maana hata na uwezo wa kutengeneza 5. Huyu amefanya 4, aongezewe moja, zikuwe 5. Sasa kila mtu arudi kiwanja. Ubaya ni hivi, hiyo ni ujinga. Ukipea mtu ambaye hana productivity vitu, atazimaliza. Kwa hivyo yule mtu hana kitu, hata ile kidogo anaye anyang'anywe. That's the Bible. Number 3, prayer actually does, what prayer does in finance is it opens your spirit to divine ideas. Kwa hivyo maombi si ati ni mbaya, maombi inafungua roho yako, unapata mawazo ya Mungu. Namba ya pili, inaondoa vizuizi, it removes hindrances to your progress. Vile vile it summons supernatural help. Mahali sasa unasonga, maombi itakusaidia kukuletea nguvu ya kiroho. You'll be able to move faster, better, healthier. But also prayer gives you strength and discipline. Maombi ni mzuri. So we need to pray. Prayer also aligns our hearts with God's kingdom. So as we pray, we are not wasting prayer. But then prayer is not what gives you the money. Prayer prepares you. But the principles position you. And prosperity follows. So your prayer is good. It prepares you. But doing the principles inakuweka kwa laini ile inahitajika. Ufanisi inafuata. Amen. Principles, they are principles God expects you to use. Let me show you simple ones. These are simple. Budgeting is a principle. Saving is a principle. Investing is a principle. And this is very important. Managing debt I think in our time debt has become a big problem, maana inaingia bila kupiga hodi. Let me give you an example. Niligundua mimi kwa simu yangu na ni yangu, si yetu na mtu. Nilikuwa na app ya Safaricom. Siku moja nikaona nimeandikiwa hapo ya kwamba I qualify for 9,000 Fuliza. Inaitwa Fuliza ama Pulisa? Ni Pulisa ama Fuliza? Nikaona hapa tu kumeandikwa nina I qualify for Fuliza. And it stayed there forever. Sikuifikiria. Siku moja nikalipa more than I needed to pay bila pesa, lakini niliulizwa habari ya Fuliza. Nikafikiri bila kuona. Nikifika nyumbani nikaona niliweka 3,000 Fuliza. Nikafikiria hala, so easily. Siku ingine nikaongeza ingine na ingine. Sasa sikuenda kutafuta pesa, siko na pesa. Before long I found I have 9,000 loan ambaye sijafikiri nikiichukua. I did not think it is there. Sasa pale kuliharibikia ni saa ile ninapata pesa inaenda. You see the problem of this, it makes me lazy. I'm not thinking of borrowing and I'm not thinking of paying. Kaenda hapo hapo nikasema delete this thing called remove. Ili kama sina pesa, sina pesa. But I can tell you, there are so many opportunities to get cheap money. But when you look at how much you pay for that cheap money, it's not worth anything. Unakamata ya hii, ziko nyingi, si mnazijua. Kuna maneno mingi sana. So we need help. Then we have things like money, diligence, excellence, developing skills, solving problems, stewardship. If you pray for increase but violate these principles, financial struggles will continue. Okay? Let me show you, there's a myth. We said the myth of money miracles. Kuna kistori ya miujiza ya pesa. Have I ever received miracle money? Yes. I guarantee you, I've received miracle money. A lot. Mingi. But I'll tell you something. Every financial miracle in Scripture moved people from crisis into principles. Miracles are crisis money. Miracles ni kama chakula ya msaada. Kusudi lake ni kukuondolea shida usikufe. Lakini nobody becomes rich by getting msaada. Ukiwa wewe utakuwa ni ile chakula ya kushotewa na serikali, haiweke aupeangu ruhusa ya kuiweka ati uwe tajirike, utajirike. Nobody gets that. Okay? If you read about it properly, and there's nothing wrong with miracles, but if you read it wrong, it's bad. Manna, for example, 40 years watu walikula mana, waliweka akiba ngapi? Zero. Walipoingia Canaan, principle ya crisis iliisha, wakaingia principle ya sowing, reaping and managing. Kwa hivyo mana ilizimika, sasa ile wameingia nchi ya kwao. They were given manna in crisis. Miracles are not a financial lifestyle. They are transition into responsibility. God gave me my first car free. Hizo zingine nimenunua. Na ya kwanza ilikuwa sawa, nilihitaji muujiza ya gari. Siku hizo zingine nimekuwa na muujiza ya kufikiri jinsi ya kuipata. So what happens when we pray and unite it with principles? Prayer gives us divine help. Mungu anaingia. Favor, revelation na kufungua milango. Principles nazo zinatusaidia, zinatupatia structure, zinatupatia systems, zinatupatia multiplication. And when both unite, we are not stoppable. Bwana asifiwe. Simon, nafikiri Watu wanyoroshe akili ili wale wameenda polepole wa catch up na wale wanaenda mbio sana wa process ile tumesema. Halafu dakika 5 zikiisha turudi tuendelee na so that I can be out of here before 2 or around 2. Si hiyo iko watu wakipumzika dakika 5 nitamaliza tu. 5.